Habari yako mzee wangu?
Mimi nashukuru niko salama.
Tumeshuhudia leo baada ya muda mrefu ligi kusimama, leo imerudi hatimaye michezo ya raundi ya 28 imeanza kupigwa 28 29 hivi, wengine wana mara Simba na Yanga tunazungumzia 28, lakini wengine wana 29. So kilichotokea Simba, Yanga, Azam wamesimamisha mnara kono la nyani 5G.
Ndio nasema hivi, ubingwa mwaka huu utakuwa mzuri sana.
Weka maneno.
Yaani ubingwa utakuwa mzuri sana. Na mechi ya 25 utajua ligi imesimamia wapi. Simba atakamua Yanga, Yanga atakamua Simba. Ndio ligi inapokuwa mzuri wake. Na utamu wake utakuwa hapo. Lakini nasema hii, lakini nasema hii, Yanga jiangalie.
Lakini
Kwa Simba ile Yanga jiangalie. Beki ya Yanga kumkaba Mpanzu hamna. Hamna beki wa Yanga yote kumkaba Mpanzu, hamna. Mpanzu ni kitu kingine.
Tanzania Prison alionekana kakaza kakaza kakaza, lakini hatimaye akaanza kuachia taratibu na yeye akasimamishiwa mkono, japokuwa Simba alianza kumtanguliza Ken Gold, kumtanguliza kumpa mzigo. Vile vile Azam alianza kutoa dozi kipindi cha kwanza goli 4 bila, kipindi cha pili kapata goli moja tu. Auone kama kuna ugumu, lakini ugumu huo ndio uliopatikana kwa urahisi leo wa goli nyingi nyingi.
Hamna hiyo. Wale kule sio cheo ndugu wale. Ndugu wale. Waliongopa mwanzo tu. Prison ana ujanja wa kumgomea Yanga kutomfunga hata siku moja.
Lakini ni kutokana na quality ya Yanga, yote inatokana hivyo.
Yanga kwa Prison lazima Yanga inakwenda. Kwa hiyo inaonekana Jumatano tarehe 25 ndio kwa inaonekana Yanga iko wapi na Simba iko wapi.
Inaonekana Simba alikutana na vibonde, lakini ingewezekana kumfunga hata goli 10, lakini amemfunga 5 tu
Sio kibonde ile. Kwa Simba sio kibonde.
tayari, lakini kashashuka daraja Ken Gold.
Ndio inakuwa timu mbovu. Kwa Simba sio kweli. Kazidiwa tu leo. Yote atakomaa isifunge kabisa.
Uwanjani wenyewe inaonekana moja kwa moja amechelewa hata kufika.
Ndio tabia yao. Timu yao haikuwa, kusema kweli timu yao, kusema ukweli timu yao haikuwa vizuri sana. Sababu gani? Ile timu haijakuwa kambini siku nyingi. Hata mpira mmoja umeonekana kama wachovu. Lakini sio kwa Simba. Simba ana tabia kumfunga magoli 30 kwa magoli matano mengi sana kwa Simba.
Kwa maono wako, ingekuwa Ken Gold ile pale ndio inaenda kukutana na wananchi, ungetegemea kuona kichupa cha goli ngapi kingesimama?
Yanga hata goli moja angefunga. Yanga hata goli moja angefunga.
Shukrani sana.
Asante sana.